Baada ya Blessing kutoka, Anjella alimention wazi kabisa ni nyimbo ambayo imeandikwa na fulani, imetengenezwa na fulani, mpaka artwork aliiweka. Tuanzie hapo. Ulimpataje Anjella? Ilikuwaje mpaka ukajikuta unafanya kazi na Anjella?
Cha kwanza kabisa mimi nafanya kazi na Kontawa. Nafanya kazi na Kontawa pia ni my bro, ni family. Yeah, kwa hiyo ile management yote ya Tawa ni pia ni family yangu pia. Kwa hiyo ilianzia hapo kwa meneja. Meneja sijajua ilikuwaje combination yao na Anjella, lakini tu mimi nilipokea tu ya kwamba bana inabidi ufanye kazi na Anjella. Yes, yani mimi nilikuwa hivyo, ilitengenezwa tu hivyo kwamba bana Gilly inabidi ufanye kazi na Anjella. Inabidi mfanye kitu. Yeah.
Kitu kimefanyika, tumekipokea. Hongera sana mwana.
Asante sana kaka. Asante.
Vipi ile tunasema pressure uliokuwa nayo ukiangalia Anjella amekuwa kimya kwa muda mrefu, kidogo ametoka kuachana na recording label kubwa na watu wengi wakawa wanamsubiri kwa hamu. Ilikupa attention kiasi gani baada ya kusikia kwamba naenda kufanya na mwanadada Anjella?
Ese, kiukweli mimi nilikuwa tu happy, sikustuka, lakini kitu ambacho nilichokuwa nategemea na kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwenye akili yangu ni kufanya kitu kizuri. Yes. Yeah.
Kweli kitu kizuri tumekipata. Wanasikia kunasema kuna zile studio sessions na moment za studio. Kipi ambacho yes hutokisahau zaidi kipindi project inatengenezwa ambacho either kilikufurahisha ama hutokuja ukisahau, na kipi ambacho kilikuwa changamoto kidogo kwenu, ugumu ulikuwa wapi?
Kitu ambacho kilinifurahisha sana sana, unajua Anjella ni yuko humble sana. So yani unajua ukimwambia unabidi urudie, unabidi ufanye, yani ni mtu ambaye anakusikiliza, yuko humble sana. Nilipenda sana hiyo kwake. Yeah. Changamoto ilikuwa kurudia rudia. Hili tu ilikuwa changamoto kubwa, kurudia, rudia, rudia, yes, yeah. Yeah.
Ametujulisha wazi, bahati nzuri hatumteti wala hatuchimbi, ameweka wazi kwamba Tawa Dunga Mawe himself ndo kachola ile ngoma. Shout out kwake, anaandika nyimbo nyingi saizi na of course ni wakati wake vile vile. Vipi ilikuwaje kwa upande wake? Tunajua uandishi wa Tawa, ukorofi na mambo mengine. Yeye Anjella kwake ilikuwaje? Je, alikuta ngoma imeshaandikwa imekamilika, wewe ulivyoitwa ni kurekodi na kutia vocal, au kuna mambo ambayo yalifanyika kabla, au iliandikwa pamoja wakiwa wote?
Kilichotokea tulikuwa tuko maana ile tumefanya home studio. So unajua home studio mara huyu kaingia huku, kaingia huku. So hawa watu wakati wanahangaika hangaika, mimi nilikuwa naanza kupiga kodi. Nimepiga kodi, Anjella akaifeel kwamba mbona kama kuna kitu hiyo kodi. Kwa hiyo tukaanzia hapo, akawa Anjella anatafuta ma melody na nini mdogo mdogo, lakini kipindi mimi naendelea kupiga piga ile kodi na kuongezea vitu vingine. Tawa alivyokuja akasikia pia akaona hiyo kodi ni kali sana. Umeona? Sasa Tawa akaanza kuinyoosha. Japokuwa Anjella alikuwa anapiga melody na nini, Tawa akaja akaanza kuinyoosha sasa ile akaiandika, aliandika ngoma yote ile akainyoosha yeye. Sasa kwamba okay, tupite humu. Yes, yeah. Akaua sana.
Hiki ndicho nilichokuwa nakwambia ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Tumefurahia ngoma kali, lakini kumbuka kimezalishwa na kodi ya Izgiri. Kwa lugha nyepesi, mziki wote wa ile ngoma ulianzia mikononi mwa huyu mwamba. Isee, hongera sana mzee.
Asante sana kaka.
Kitu gani unajivunia sana kuwa karibu na Tawa, kwa mfano kama unasema ni familia na stuff kama hizo, na Anjella ni nani hasa? Maana wengi tumemzoea, of course, kitu ambacho nampongeza tangu ameondoka Konde Gang, watu wengi wanatamani kusikia kutoka kwake, na ndio maana hata wimbo wake wengi wanatafsiri kila mtu anavyoweza. Lakini wewe kwa muda mfupi uliokaa naye, ukiambia nipe maneno machache ya kumtambulisha Anjella, Anjella ni nani kwa?
Ni Anjella au ni kwanza Kontawa? Maanake kuna maswali kama mawili hapo.
Kontawa then Anjella, kulingana na tafsiri ambayo ipo mtaani kwa sasa, hajafanya interview, hajaonekana sehemu yoyote kwa saizi, hiyo tafsiri yako ipoje? Lakini tuanze pia na Tawa kwa sababu umesema ishakuwa ni familia.
Tawa ni my brother, ni mtu ambaye tuseme kiukweli kanisaidia sana.
Ya, kanisaidia kwa namna moja ama nyingine, kanisaidia sana. Ni mtu ambaye nakaa naye kwanza pamoja, tupo home, tunakaa pamoja pale. So ni mtu ambaye ananigia michongo ya connection na anakuwaga ananielimisha kila siku. Unajua Tawa mzee wangu ni anafanya kazi every day. Ni mtu ambaye apendagi kurelax. Jamaa anapenda sana kurekodi. Kwa hiyo sasa tunajikuta kwamba unajua ile speed yake ile. Unajua ukikaa na mtu ambaye I mean alofanikiwa, unabidi kuna vitu wewe unajifunza pia kutoka kwake. So mimi nilichojifunza kwa Kontawa ni mtu ambaye ana speed sana kufanya kazi. Kwa hiyo ile speed yake unabidi uendane nayo ndo uwe naye sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa siku tunaweza ukashangaa mnarekodi kazi hata tatu. Yani asubuhi mmerekodi, mmekaa mchana kwa sababu ana vifaa studio, I mean home ana vifaa ukiachana na hapa studio yangu, ana vifaa viko home. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba kama ikitokea mimi sipo studio, niko home, asubuhi mnaweza mkapata kitu kimoja, labda verse moja na chorus. Mkakaa mchana hivi mimi mkapiga story akapata kitu, oya mwanangu nina kitu. Hiyo usiku ndo usiseme, yani hatulalagi, tunakesha mzee. Tunakesha, yani sisi tunarekodi kila siku ni kurekodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimejifunza kwake ufanyaji ule kazi kwamba hamna kulala mdogo wangu, tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi kwa bidii, utaona matokeo ya kazi ile unaoifanya. Na hata hizi kazi pia watu wanazoziona saa hizi ninazozifanya, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ni pia ni blessing zake mzee wangu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananihimiza sana, ni kwamba unabidi ukomae, piga kazi, piga kazi, hamna kulala, hamna kupumzika, kusema una relax, una muda wa kurelax wewe saizi. Kwa hiyo cha msingi ni kukomaa, kumwomba Mwenyezi Mungu ufanye makazi mengi. Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi sana. Shout out kwake Kontawa.
Shout out kwako Kontawa mwana. Anjella ni nani? Turudi kwa Anjella.
Anjella nashindwa kumuelezea vizuri japokuwa kwa sababu nilikaa naye kwa muda mfupi kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba nilipata taarifa kwamba bana inabidi ufanye kazi na Anjella. Basi tukakutana home, akaja home, tuka vibe story na nini mpaka tukaanza kutengeneza mziki. Lakini ni mtu fulani hivi humble. Yani Anjella sio mtu ambaye wa kelele kelele, yani yuko humble muda wote, kanyamaza kimya, anacheka tu. Mnapiga story, unajua Kontawa ni mtu fulani hivi wa miayusho, story nyingi afu miayusho. Kwa hiyo mnajikuta nyinyi mnacheka tu yani. Ile session mwanangu, yani huwezi amini, pia ilikuwa na blessing sana. Sababu ni tulikuwa tuko happy yani, tuko very happy. Yeah.
Shukrani sana Giri. Natamani tungepiga story mpaka kesho lakini muda si rafiki. Tumalize na hili. Kwa yeyote ambaye anatamani kufanya kazi na wewe, utaratibu upoje? Labda namna ambavyo anaweza kukupata, location ya studio na utaratibu kwa ujumla.
Kwa mtu yeyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi, cha kwanza kabisa napatikana kwenye namba zangu za 0652 73 50 65, 0652 73 50 65.
Rudie.
Na pia mimi nipo kwenye management, nipo kwenye uongozi, so mtu akija kwenye IG yangu pale kwenye bio kuna uongozo wote wa kunipata mimi kwa urahisi. Studio iko Mikocheni, maeneo ya Regency Hotel hapa. Yeah.
Kama alivyoeleza, tumepiga story nyingi na naamini umejifunza mengi. Cha mwisho kidogo hiki naomba nikuulize kama producer na mtu ambaye upo kwenye game. Ulivyosikia ama kufanya kazi na hizo nation, kwa sababu kuna team saizi haziwezi kukwepeka. Haikukupa hofu yoyote kwamba labda ingekuletea matatizo ama kukufungia milango kufanya kazi na timu fulani na wengine ikawa issue?
Kwa sababu ya kufanya kazi na nani?
Kwa mfano saizi Anjella, maana wengi wanaamini ameondoka Konde Gang, labda kuna tatizo, labda Harmonize anaweza ikakufungia mipaka ushindwe kufanya kazi na Harmonize.
Hapana, mimi siamini hivyo kwa sababu kama wameleta shida ama imetokea shida ni wao. Yes, kwa hiyo ina maana kwangu mimi yani haiwezi kuharibu kitu chochote yani kwamba ikitokea na naweza kafanya kazi na Harmonize, naweza nikafanya kazi na Diamond, naweza nikafanya kazi Na Alikiba na msanii yoyote yule ambaye yupo kwenye industry. So mimi hainiletei shida. Yeah.
Huyu ni producer huru na hana shida yoyote. Na mimi nimejifunza mengi, lakini pia kama una swali ama una kitu chochote cha kuzungumza, bonyeza maandishi hapo chini, lakini pia usisahau kuacha comment yako. Anaitwa Is Giri, mmoja kati ya producers ambao wamemredesha Anjella katika game. Hii ni Hatua TV with you everywhere.